Wasallam. Akaambia Mwenyezi Mungu, nakuomba unisamehe kwa cheo cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, umemjuaje huyu hadi sijamuumba? Akaambia, nilitazama katika miguu ya arshi nikakuta kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Nikasema hakuna kiumbe ambacho jina lake na jina la Mwenyezi Mungu vimeambatana ila ni bora kuliko viumbe wote. Nisamehe kwa haki ya huyo. Mwenyezi Mungu akasema wewe umesamehewa, umesamehewa. Wa kulluhum min rasulillahi muntamisu kharfan min albahri au rashhan min ad-diyar. Na mitume wote unaowaona wewe wanatarajia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam elimu au utukufu, tena hawampati wala hawamkurubii kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume wake huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini amempamba kwa kila aina ya sifa, kuchunga hadhi na heshima yake, ili watu waje wamtambue, wamheshimu na wamlindie heshima yake, na amemfanya kwamba yeye ndio solution ya sisi kutatulia mambo yetu na matatizo yetu, ili aende tutawasal na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja bedui mmoja yasema ima ni katika ukhalifa wa Sayyidina Umar kama sikosei. Alikuja bedui mmoja katika kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliyekuwa yeye ni kafiri, akaja akasilimu pale katika kaburi ya Mtume, kisha akasema maneno haya kwamba mimi nimesikia katika Qur'ani ya Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul.
Jau lawajadu tawwaban rahima.
Maneno hayo yapo katika Qur'an. Kwamba bedui yule anasema nimesikia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema sisi hatukupeleka mtume ila ni atiiwe, watu wampate. Na lau kwamba wewe Muhammad wanakujia watu hali ya kuwa wamezidhulumu nafsi zao, wakamwomba Mwenyezi Mungu msamaha mbele yako, na wewe ukakiri ukawatakia maghfira kwa Allah, hao hawatomkuta Mwenyezi Mungu tayari amekwisha kuwasamehe. Allah ameweka sharti lao, wanakujia watu wewe Muhammad wakaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na wewe Muhammad ukamwombea maghfira mtu huyo, basi mtu huyo kasamehewa. Alafu mwisho anamaliza yule bibi, anaondoka, anamwaga mashairi, asema ya man dufinat bil qari a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal aqamu nafsul fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam. Baada ya kumaliza bwana anaondoka, Sayyidina Umar akamuona mtume katika usingizi, anamwambia nenda haraka kwa yule bedui, wabashiruhu anna Allaha qad ghafara lahu, kampe bishara njema kwa Mwenyezi Mungu kwa nini?
Wewe.
Kamsamehe mtu yule. Mtume kafanya nini? Ndio bwana mtume huyo ambaye mamati khairun lakum wa hayati khairun lakum, uhai wake ni bora kwetu, kufa kwake pia ni bora kwetu vile vile. Wala usiseme amekufa, huwa hayaun inda rabbihim yurzaqun. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vipi sisi? Na kama nilivyotangulia kusema, katika miongoni mwa shifaa ambazo tumepewa kama amana yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yeye kutuwekea maghfira mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kuna sehemu iliyokuwa nzito kuliko hiyo ya siku ya Kiyama, na yeye atakuwa ni shifaa yetu. Vipi katika mambo ya kidunia? Maanake yeye ni mkubwa kwa kweli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlinda kuliko unavyofikiri wewe, ili tu sisi tufahamu heshima, nafasi na hadhi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kivuli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kivuli. Wewe hana maneno kutamka, tunazungumza hapa baadhi. Alikuwa kivuli pia hana. Kila kiumbe ambacho kipo duniani kina kivuli isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafahamu kwa nini? Sababu Mtume ni nuru, ni mwanga. Kuna mwanga ambao unazalisha kivuli? Hakuna mwanga huo. Kwa sababu kinachofanya kivuli kizaliwe ni mimi duta langu, mfano taa ilipige, alafu mwili ukazuia mwanga, si ndivyo? Unazalisha nini?
Kivuli nyuma yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru, ni mwanga mwenyewe. Kwa hivyo ule mwanga ule hauwezi kuzalisha kivuli. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea bila nini? Bila kivuli hana. Japokuwa watu wa tasawuf wakaenda mbali zaidi wakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia mtume bila kivuli kwa kulinda heshima, maana kile kivuli asili yake ni kwa chini na sio hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau watu watatembea kama yeye ana kivuli, uweza ukakikanyaga ile kivuli cha mtume, na sio heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amemlinda katika idara zote, na ili ufahamu kwamba mtume ni nuru, hata siku aliyozaliwa ilitoka nuru katika bapa lake la uso mpaka vikaonekana viunga vyote vya shavu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku anazaliwa kwake, ili uamini kwamba ni nuru, mtume alikuwa akiona mbele na akiona nyuma. Katika hadithi mashuhuri, mtume anasema, aliwaambia sahaba zake kina Sayyidina Umar, inni arakum min warai dhahri kama raakum baina yadai, mimi ninakuoneni nyinyi mkiwa mko nyuma yangu kama mko mbele. Yaani hivi ninavyoona nyinyi mkiwa mko mbele, ndivyo mtume alikuwa akiona hivi mbele na huko nyuma akiona kama anavyoona mbele. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ni nuru. Kwa hivyo ile juta la ubongo wake na ngozi yake haizuii mboni ya macho kuona popote pale, kwa sababu yeye ni mwanga, ni nuru. Kwa hivyo anaona mahala pote, kwa kuwa yeye ni nini? Ni nuru. Na ndio maana katika uzao wake mama yake hakuona uzito wowote wala machungu yoyote. Kwa sababu gani? Hakubeba udongo kama vile sisi wa kawaida, bali amebeba nuru ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia katika tumbo lake.
Nuru, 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 nuru ya Mtume. Nuru, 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 nuru ya Mtume. Nuru, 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 nuru ya Mtume. Nuru, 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 nuru ya Mtume.
Naam. Katika safari ya Isra na Miraj, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafika ila Sidratil Muntaha, huko ambako mpaka Jibril hakufika mahala huko. Amefika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasujudu, anakaa. Allah anamwambia, ya Muhammad, sal au isal ya Muhammad, omba unachokitaka nikupe. Ya Muhammad, sal sautik ma turid, omba unachotaka nikupe Muhammad. Yupo yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala face to face. Na nitoe tu indhari ya kuwasoma mahala pake. Kukutana huko Muhammad na Mwenyezi Mungu hakuhukumiliwi kama Mwenyezi Mungu ana mahala. Namna gani ambayo alimuona, katika upande gani, vipi, Allahu wa rasuluhu. Ishia hapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo ila Sidratil Muntaha, huko anasujudu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona dhati yake. Allah anamwambia sasa, omba unachokitaka nikupe. Mtume anasema mimi niombe nini ya Rabbi? Yote ushamaliza. Innaka ittakhadhta Ibrahima khalila wa ataitahu mulkan adhima wa ataita Dauda mulkan adhima wa alimta lahu alhadid wa sakharta lahu aljibala wa ataita Sulaimana mulkan adhima wa sakharta lahu aljinna wal insa washayatin wa sakharta lahum arriyah wa ataitahu mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di wa 'allamta Isa ibn Maryam at-Taurata wal Injil وجعلته يبرأ الأكمه والأبرص ويحيي الموتى بإذنك وأعذته وأمه من الشيطان الرجيم فلا يكن للشيطان عليه سبيلا. Maneno haya Muhammad anasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nikuombe nini ikiwa wewe Muhammad, wewe Mwenyezi Mungu wewe umeshamaliza mambo yote, umemfanya Ibrahim kuwa ni khalili wako, mwandani wako, umempa Umiliki mkubwa katika ardhi hii. Wewe umempa Daudi ufalme, umemfanya Daudi anaweza kulainisha vyuma, majabali akiamrisha atakavyo. Umemfanya Sulaimani, umemsahilishia Sulaimani majini wanatii amri kwake, wanadamu wa shetani, upepo, lakini umempa ufalme katika ardhi hii, hukumpa yoyote baada yake. Nabiullahi Isa alayhi salam, wewe umemfanya anaponya kila aina ya maradhi, na umempa Taurati, umempa Injili. Nabiullahi Isa wewe yeye pamoja na mama yake umewahifadhi na sheitani, wala yakum li shaitani alayhi masabili, wala hana njia ya sheitani katika wawili hao. Sasa mimi nikuombe nini ikiwa yote ambayo ni bora umewapa hawa mitume wenzangu? Mimi na nafasi gani ya kukuomba tena Allah? Mwenyezi Mungu anaambia hujui wewe Muhammad, inni ittakhadhtuka habiba wa arsaltuka linnasi kafatan bashiran wa nadhira wa sharahtu laka sadrak wa wada'tu laka wizrak. Sivyo? Wewe mimi nimekujalia kuwa ndio mpenzi wangu. Kama Ibrahim ni khalili, wewe ni habibi. Wama alfarqu baina alkhalili wal habib. Nimekufanya kwamba wewe ni kipenzi changu ambaye la udhkaru illa dhukirta mai, sitaji mimi ila mimi nikitaja na wewe uko mbele yangu hapo. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Yuko mtume ambaye kapewa heshima na hali hiyo? Hakuna, ila ni huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo ndio nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuulizane, kwa nafasi ambayo mtume amepewa, utaambiwa nini wewe ukatae? Bila shaka wewe utakuwa ni msusuavu wa moyo, utakuwa una rabita za chuki na hasadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukaambiwa mambo ukayakataa. Mwenzako huyo sio mtu wa kawaida, albasharun la kalbashar, ni mtu wa muona hivi kama mtu, lakini si mtu kama unavyofikiri wewe. Ndivyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua. Na wenzetu masahaba alhamdulillah waliona athari kama hizo, na walikuwa wakiishi katika kumheshimu kwa kweli, na wakiona heshima na hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hassan ibn Thabit, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimalizie, wakati analingania umma, wale masahaba walikuwa wakimheshimu sana, mpaka inafikia wakati akipita watu wanaacha mambo yote huwa wakamsimamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakijizuia kwa mahaba na mapenzi ya Mtume na heshima iliyokithiri, wanaacha mambo yote, wanasimama, Mtume anapita. Wakamwambia, basi mkiniona msinisimamie, endeleeni na mambo yenu, baada ya salamu basi endeleeni na mambo yenu. Basi siku moja anakipitia kikao cha masahaba, yasemekana kikao hicho walikaa masahaba wasimama. Mtume sallallahu akawaashiria kwamba ijlisu, kaeni msisimame. Alafu akawasalimia kisha akapita zake. Ndani ya kikao kile kulikuwa na bwana wetu Hassan ibn Thabit. Wakati Mtume anarudi, wale masahaba wamekaa vile vile, huyu bwana akasimama, alishindwa akasimama. Mtume anamwambia, alam anhaakum an dhalik, sikuwakataza mimi kunisimamia? Yule sahaba alishinda kumwambia, qiyami al-azizi alayya fardun, cha lazima, wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqim, na kuacha jambo la lazima si kitu chenye kupendeza, si kitu kilichokuwa sawa, lazima nikusimamie. Sasa mimi ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun, naona ajabu kwa mtu ambaye ana akili na ana ufahamu mzuri, yara hadha aljamala wala yakun, anaona huu uzuri uliokuwa nao na hakusimamii wewe. Mimi ninaona maajabu haya. Hawa ni masahaba ridwanullahi taala alaihim. Ni nini yote walimtambua ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuna haki ya kumjua kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So tunamswalia, tunajua tunamswalia nani na ni nani tumjaze katika vifua na mioyo yetu.
Ifikie wakati tusiambiwe lolote tukakubali ujinga wake, ila tumemtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio khairi katika watu wote. Hivyo ukimtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana nafasi gani katika maisha yako, hutoambiwa kitu ukakataa. Sasa nafasi aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wanyama wasizungumze kwa furaha ya kuzaliwa kwake, ndio miti isitembee. Katika hadithi sahihi kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi nalijua jiwe ambalo nilikuwa nikipita linanitolea salamu, linanisalimia assalamu alayka ya Rasulullah. Nalitambua mpaka leo, lakini nalipita tu kwamba ni jiwe gani, lakini lau angelitaja hiyo matatizo mpaka leo katika umma, kwamba jiwe lile lilitamka, limemtamkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, limemtolea salamu. Jiwe ni katika vitu ambavyo havina roho, lakini vilitamka. Sembuse mnyama mwenye roho asitamke. Kwa hivyo ni mambo ambayo si kwamba hayaingii katika akili, yanaingia katika akili, kwa sababu huwa anayezungumziwa ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo akija tu mtu hapa akasema Sheikh Amuri bwana, paka alivyokuja alisema, kataa. Lakini kubali ikiwa tulivyomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, feni nilizungumza sio ajabu, kwa sababu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mengi yalizuka katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kama vile nikimnukuu Sheikh aliposema kwamba katika kumwelezea bwana huyu huwezi kufika mwisho wa sifa zake. Itoshe tu kama nilivyosema mwanzo, bwana mkubwa mmoja anasema akimweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya badrati husta kulla kamal, ewe mwezi wewe Muhammad umepewa kila aina ya uzuri na utukufu. Madha yu'abbiru an mulaka maqali, sasa ni maneno gani ambayo yanaweza kufikia mwisho kukuelezea wewe utukufu wako? Maneno gani hayo? Maana hakuna maneno hayo ambayo unaweza kufikia mishari ya mwisho kabisa kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta alladhi ashrakta fi ufuqil ula, wewe ndiyo ambaye umeangaza katika pande zote. Wa mahauta bil anwari kulla dhalali, na ukafuta ule mwanga wako kila aina ya upotevu wa ujinga. Wewe ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Ustadh Amur, tumefurahika na pia kwa waliosikiliza tunatumai wamepata faida, si waliomo ndani ya msikiti wala walioko nje na walioko majumbani. Na faida ni kitu kidogo, faida ni kitu kidogo, kikizidi ndio inaingia riba. Ndivyo walivyo. Yaani faida wewe kama mfanya biashara alafu ataka mfano tunatoa mfano, hatutaji biashara ya mtu. Twafanya mfano wewe wafanya biashara ya kuuza chips. Sahani ya chips inafahamika ni shilingi 500,000, imezidi ni 2,000 sahani moja ya chips. Alafu katika mfuko wako wa mpaka umeanza chipsi, yani unakanga chipsi, labda unakata nusu gunia, roba ile unaikata, wewe hujaweza kumiliki gunia nzima, unakata roba, unakaanga chips na mpaka zinaisha. Alafu wataka upate faida shilingi 300,000 kwa kila siku utakayouza. Hiyo ni riba kwa mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo faida ni kitu kidogo, kile ambacho kinazidi tu ukapata pesa ya kurudi kununua mtaji wako tena kuendesha na kikabaki kijichenji, hiyo ndio faida. Kwa hiyo tukisema faida ni kitu kidogo, ni mpaka mtu aitaki faida ndio anapata faida. Kwa hiyo yawezekana shehe kasema mengi, lakini kwa kuwa mtu hayataki haya yasemwayo hawezi pata faida. Sababu imefika pahala kati yetu sisi madhehebu haya ya Kiislamu, Maana tuwazungumza watu wetu, tunajizungumzia wenyewe. Madhehebu ya Kiislamu kwa pahala yale maulidi si hayafai kwa yanavyosemwa kwa baadhi ya watu, basi hata kwenye maulidi uwagaie watu pesa, yani uwe wagawa pesa tu, wagawa pesa tu, wagawa pesa tu, kwamba tumekusanyika twamsifu Mtume alafu kisha twagawa pesa. Pia utaambiwa kugawa pesa maulidi hakufai, lakini wakati huo na wao wakikinga mikono katika kupokea hizo pesa. Sijaeleweka. Ni kama mfano wake wa lile wanalolisema maulidi ni bidaa, lakini wale wa maulidini wao ndio wakina kiula. Sasa ikifikia pahala mtu hakutaki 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 na mambo yako hayataki, hata utamke maneno ya dhahabu dhahabu, yaani kila herufi ikitoka kwenye mdomo wako faida. Kwa hiyo wale tuliosikiliza kwamba bila kuangalia kwamba hayo maulidi kwanza yana mvurugano, yana mambo chungu mzima, sasa hata hayo yanayosema hatuyasikilizi. Na mimi mara nyingi nikizungumzaga nazungumza kwa akili za watu wote, yaani nazungumza kwa yule ambaye akili yake iko timamu, na namzingatia yule ambaye ni mwehu kabisa, na namzingatia huyu ni mtu mzima lakini yuko timamu, lakini ni mtu mzima tu. Kwa hiyo yaani namaliza kila kitu, alafu wewe utaangalia haya yanayosemwa hapa, mbona kama wanataja watu mafuko, tuwataja kabisa, ni kweli, si ndio Uislamu bwana? Kwa sababu kuna muda yatajwa kwamba Mtume, na ndio hiyo anwani ya hotuba tulioiandaa, Mtume ameshangaiwa kwamba kwa nini alipozaliwa wanyama walitamka na sio alipozaliwa. Katika riwaya kikawaida ya maneno ni matusi, lakini katika riwaya ilipokuja ndio tuisema hivi kwa sababu ndio vitabu vimeandika. Katika riwaya inasema hivi, na ni mlango wa 3 kwenye kitabu cha Barazanji, mlango wa 3, ile mahala inasema wanatakat bihamlihi kullu dabbati, mimba tu ilipoingia. Tumswalie Mtume Muhammad. Yaani ile kwamba Mzee Abdillah baba wa Mtume wakati yuko na mke wake Mama Amina, mke wa mama yake Mtume, wako shambani wakilima, katika fumbo la maneno. Wakati Mzee Abdillahi ameweka zile spamzi, siku ile ile alisuli la Arabia kwa lugha ya Kiarabu. Tumezoea mbuzi ulia me, me, lakini hawakulia hivyo kwa wakati huo. Nyau ulia nyau nyau, hakulia hivyo, hawalitamka lugha ya Kiarabu kwamba Mtume, nuru ya Mtume kwenye tumbo la Bibi Amina, wakisifu. Sasa tuwasahihisha hapo kwamba wale wenye kusema kwamba wameshangaa Mtume kutamka wanyama kwa kuzaliwa, si kuzaliwa, ni tangu mimba ilivyoingia. Na la ajabu ambalo ni afunge maneno, na kesho pia tuna kazi nzito katika hotuba yetu ya Ijumaa, ni Mtume mpaka umwezi tuumaliza. Kesho pia tuna jambo kubwa sana katika hotuba ya Ijumaa, tutakujaeleza kabla ya kuumbwa chochote kitu. Hii dunia pia haijaumbwa, Mungu alianza kuumba nini? Tutakuja kueleza kesho. Labda itokee nimekufa, na kama nikifa basi khatibu ni Sheikh Hashimu, nimemkabidhi kabisa. Ikiwa nitakufa kesho usiku wa leo, kesho Ijumaa nimedhumunia hotuba, nitaanza kuzungumzia kwamba kabla Mungu hajaumba chochote, yani ndio yupo yeye Mungu tu, ni kipi cha kwanza alianza kukiumba? Hotuba yetu ya kesho ndio inazungumza hivyo. Na la mwisho nimalizie ili tupate kula wali. La mwisho ni kwamba wakati tunaona ajabu ya Mtume kushangaa kutamkwa kwa wanyama wakati wa mimba yake kuingia, siku moja Mtume katika uhai wake na tayari kashakuwa ni mtume, alialikwa mahala na watu wasiompenda. Chukueni, watu wasiompenda walimwalika bwana shekhe, kama vile leo hapa pengine shekhe huwa hapendwi na wote, na hilo pia chukueni, na si shekhe, mtu yoyote ambaye ni kiongozi, na uwe na mashaka, ukitokea kwamba wajiona wewe wapendwa na wote, wewe ushangamia. Katika ukamilifu wa mwanadamu alivyo, shurti lazima upate wakupendao na wakuchukiao, yaani wewe ndio umekamilika. Ukiwapata wakupenda wote tu, basi ujue upendwi na wote, na ukipata hawakupendi wote tu, wana matatizo hao.
Basi mtume kwa kuwa ni mtume wa Mungu alikuwa na mafisadi chungu nzima wakimkataa. Basi katika wale wasiompenda, na yeye kwa sababu ni kiongozi na ni kiongozi wa watu wote, akaalikwa pahala, kikaandaliwa chakula. Katika kuandaliwa chakula, lengo lao walikuwa watakamuue mtume. Ile supu, bakuli la supu ambalo limeandazwa ili ale mtume, tena likawa maalum, mwandazi akaambiwa, Bwana Mangushi, njaa kabla ya kumtangulia Mungu. Bismillah, maana unamtangulia Mungu akusalimishe kwa chakula ulichopewa. Sasa kazi ya bismillah ya mtume ilifanya kazi hapo. Vile anaanza bismillah, anyanyue bakuli la supu ale zile finyango za nyama. Moja katika ya zile finyango ikasikika sauti finyango ya nyama ikisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, la takulni, usinile mimi, fa inni, kwani mimi masmuma, nimewekwa sumu. Tumswalie Mtume Muhammad. Kipande cha nyama finyango yajieleza yenyewe mbele ya mtume kwamba la takulni ya Rasulullah fa inni masmuma, usinile wewe mtume wa Mungu, mimi nimewekwa sumu. Niambie mimi na wewe Mangushi, tushakufa zamani? Maana ndio umeona supu hapo, bakuli limejaa, shekhe ndio wewe umekufa zamani, umekufa zamani. Lakini mtume kuonyesha utukufu wake, hadi nyama zilimtambua kwamba huyu ni mtume wa Mungu. Na ndio akasema ya Rasulullah, ni nani ameifahamisha nyama kwamba huyu ni mtume wa Mungu?